Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Watazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo kwenye makala ya afya tunakuletea hiki ndicho chanzo cha kupungua ukubwa wa uume na matibabu yake. Kupigwa na baridi au kuoga maji ya baridi husababisha uume kuonekana mdogo, na baridi ikiondoka uume hurudi kuwa vile vile. Hii ni kawaida kwa wanaume wote duniani, lakini kuna baadhi ya mambo yanayotokea mwanaume mwenyewe anafanya yanaweza kumpunguzia ukubwa wa uume na kuwa mdogo na usirudi katika hali yake ya zamani. Na pengine tujiulize, je, ukubwa wa uume kwa kawaida ukoje? Kwa hali ya kawaida uume unakuwa na vipimo vifuatavyo katika jamii nyingi duniani. Vipimo hivi hutofautiana wakati mwingine kutokana na nchi na nchi, kwani wengine huweza kukua zaidi ya hapa. Uume ukiwa umelala ni inchi 3.4 mpaka inchi 3.7 au sentimita 8.6 mpaka 9.3. Uume ukiwa umesimama urefu wake ni inchi 5.1 mpaka inchi 5.7 ambazo ni sentimita 12.9 mpaka sentimita 14.5. Na uume ukiwa umesimama unene ni inchi 3.5 mpaka inchi 3.9 ambayo ni sentimita 8.8 mpaka 10. Je, nini kinapunguza ukubwa wa uume? Wanaume wengi hawaridhiki na ukubwa wa uume wao hata kama ni mkubwa, na wengine wanaona kabisa uume umepungua ukubwa wakilinganisha na miaka iliyopita bila kujua sababu ya msingi. Lakini mambo yafuatayo yanaweza kuufanya uume wa mtu ukapungua. Unene na kitambi. Unene hufanya mafuta mengi kuongezeka tumboni na maeneo mengine ya uume ili kufanya uume uonekane mdogo kuliko mwanzo na hata ukiwa unaingia ukeni. Lakini pia mafuta ya ndani ya mishipa ya damu ambayo yanaizuia damu ya kutosha isifike kwenye uume husababisha uume usimame kwa shida sana na kuwa mdogo. Umri. Umri wa mwanaume unavyozidi kuwa mkubwa, uume pia huzidi kuwa mdogo. Hii husababishwa na kupungua kwa homoni za mfumo wa uzazi wa uume, ambapo homoni hizi kwa ujumla sababu ya kupungua kwa uwezo wa mwili kutengeneza seli mpya. Ndiyo maana wazee wengi misuli yao ni midogo. Kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Uume ni kama misuli mingine ya mwili. Misuli inayofanya kazi kwa mara kwa mara huwa mikubwa na minene. Kama watu wanafanya mazoezi ya kubeba chuma, watu wakifanya kazi ngumu lakini misuli haifanyishwi kazi, hupungua ukubwa. Hivyo kushiriki tendo la ndoa angalau mara 4 kwa wiki husaidia kuongeza ukubwa wa uume. Kuna mambo mengine huwa yanaongeleka, pengine umewahi kusikia. Twende kwenye swala la ukoo. Baadhi ya ukoo fulani unakuta familia nzima ina uume mdogo. Hii husababishwa na homoni ya testosterone kwenye miili yao kushindwa kufanya kazi vizuri, lakini pia baadhi ya koo wamebarikiwa na kuwa na maumbile makubwa. Vile vile upasuaji wa tezi dume. Tafiti zimeonyesha kwamba upasuaji wa kuondoa tezi dume husababisha uume kuingia ndani kidogo. Utafiti huu ulifanyika nchini Marekani kwa wanaume 126 ambao miezi kadhaa baada ya upasuaji tu walikiri kupungua kwa ukubwa wa uume. Na swala lingine ambalo ni kichocheo zaidi, kupiga punyeto au kujichua. Uume ni kiungo laini sana ambacho hakitaki usumbufu kabisa. Ndiyo maana uke wa mwanamke unakuta laini sana ambazo haziwezi kuharibu uume. Lakini unapotumia mkono wako kujichua, unaumiza mishipa ya juu ya uume inayoingiza na kutoa damu. Hiki ni chanzo kikubwa cha kupungua kwa ukubwa na nguvu za kiume kwa vijana wadogo ambao mara nyingi hujichua sana ama kupiga punyeto. Kuvuta sigara, kemikali ya nicotine iliyoko kwenye sigara huziba mishipa ya damu iliyopelekea damu kwenye uume. Hii husababisha uume kukosa virutubisho na damu ya kutosha na kupungua ukubwa pamoja na nguvu zake. Hivyo basi, uvutaji wa sigara kwa afya yako ni hatari, upunguze.
Pengine unaweza ukajiuliza, je, suluhisho lake ni nini? Jambo la msingi sana ni kuzuia chanzo husika cha kupungua kwa uume kwa kuacha mambo ambayo yanasababisha uume wako kupungua kama ifuatavyo. Zingatia: acha kupiga punyeto, ni hatari kwa afya yako. Kupunguza unene na kitambi ni hatari kwa afya yako. Acha kuvuta sigara, ni hatari kwa afya yako. Tumia virutubisho vya kuongeza homoni ya testosterone. Kama wewe mwanaume uko na zaidi ya miaka 40 na unaona uume wako umepungua kuliko zamani, huenda homoni zako za testosterone zimeanza kushuka. Hivyo kuna virutubisho ambavyo unaweza kutumia mara kwa mara ili kuweka kiwango cha homoni hizo kwenye kiwango cha kawaida.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.